Siku moja, lakini ninanunua chuma ya 1,000, nanunua mabati ya 3,000, nanunua rod za kuchoma box. Pole pole wakicheka, wakisema sifanyi kitu, lakini vile nitaita Michael Waramula naanze kuchomelea, wataona geti imesimama na watasema ni majini, na wao wanarudi kwa godoro. Mimi nimekataa kukaa kwa godoro. Ambia mwenzako, kataa kukaa kwa godoro. Yeah! Yeah! Nimekataa kaa kwa godoro. Wewe kaa kwa godoro. Wengine wamejipima na mimi ati tununue samaki vile boss ananunua. Mimi niliumwa na njaa. Opayo ni shahidi. Alikuja Kisumu tukikula na Viki na mama Viki kwa sahani. Tumenunua kambuta ka 15. Tumechemsha bila nyanya. Tunakula ugali na mtoto kwa sahani moja. Na mtoto anamega ugali zikibaki ndani. Na tumeng'ang'ana na samaki imeisha. Sasa tunakula tuna ile maji ya supu. Opayo vile aliingia akasema, mtoto wetu, unakulia ugali uji. Leo samaki si kitu kwangu. Unasonga pole pole tu. Mnasonga leo kwa jina la Yesu. Ambia mwenzako achana na godoro. Watu mnataka magodoro na hakuna hata maisha mnaishi. Mwalimu, people are living luxurious here. Watu wanakula vizuri hapa kama matajiri. Na ni mahaswala tu. Wangeacha godoro wangenunua mashamba. Wangeachana na maini, wangeachana na matumbo. Najua mmekasirika, lakini unasema ati ni neema. Sio siku zote utaendesha pikipiki. Kuna wakati utakuwa na ugonjwa wa kifua. Ng'ang'ana kama sahi bado kuna nafasi. Sio siku zote utabeba mawe 9 by 9. Kuna wakati nguvu zitaisha. Nataka nikwambie, ukikaa kwa neema muda mwingi unakuwa mtumwa. Hata mkatae nitahubiri. Sijui ni nani anasikia mambo haya yakimbariki leo. Sijui nani anasikia mambo haya yakimbariki leo. Praise Jesus. Praise God. Nimetoa watoto public school, nimeweka fadhili. Wanalipa expensive. Hata manager aliniuliza, hawa watoto wote utamanage? Nikamwambia Mungu ataniwezesha. Watoto walifunga wakupewa report card. Nyinyi mkingoja wafungue, nikipata 500 natuma. Wako nyumbani lakini bado natuma. Wakifungua kuna siku watafukuzwa. Natuma tu pole pole. Ni pole pole tu. Kama ikisha napata nimemaliza. Na wewe unasema ukipata kazi ndio utapeleka watoto shule mzuri. Achana na godoro bwana. Achana na godoro bwana. Achana na godoro bwana. Achana na godoro bwana. Achana na godoro. Achana na godoro. Achana na godoro. Beba uende nyumbani. Miaka 38 ni mingi kukua mahali pamoja. Miaka 10 ni mingi kufanya vibarua. Umesombea watu maji, umepasulia wengine kuni, umepasulia wengine mawe, mpaka lini? Najua mmekataa kuniongelesha. Mko nje mnaweza niongelesha ama tena nyinyi mko kama hao? Pastor Victor, najua nahubiri injili mbaya lakini watu hapo wanaamuka saa 3. Saa 3. Na mtu anapiga mandazi. Saa 3 utapigaje mandazi? Amuka saa 10. Achana na godoro. Nyasaye honya. Nyakamba.
Nataka nihubiri, wachana na godoro. Huyu mtu kila mwaka malaika akikuja anasonga, akiona mtu ametangulia anarudi kwa godoro. Tena akiona malaika anakuja tena anakuja, mwingine akitangulia anarudi kwa godoro. Akina Ezekiel, unashangilia leo pastor? Angomaraji ituo koyo godoro. Hey! Wewe godoro ndio imekuharibu. Godoro ndio imekuharibu. Kuna wakati nilikuwa napita kwa watu nanuka jasho mbaya. Wanasema huyu kijana mdogo ananuka jasho mbaya. Nilikuwa nanuka jasho sababu natembea kwa mguu. Nilikataa godoro, ona penye niko. Wewe unataka godoro mpaka lini? Biblia inasema ungekaa kwa jua ungoje mpaka vile atakuja tena usonge. Unyeshewe na mvua, usirudi kwa godoro. Ungengojea tu penye ulikuwa umefika, tena ungesonga. Anasema ungengojea tu hapo, hata kama unatukanwa, hata kama unasukumwa, hata kama unahangaishwa, ungesonga tena. Hata kama hawakupendi. Asante Pastor Victor, asante Pastor Victor, ungesonga. Hata kama wanakuchukia, ungesonga. Wachana kurudi kwa godoro. Wacha kurudi kwa godoro. Wacha kurudi kwa godoro. Wacha kurudi kwa godoro. Wacha kurudi kwa godoro. Hey! Yeah. Pastor Jackson, migodoro. Abekwe pikipiki bebuchwa. Nibabola ati Martha nakwe. Kutsi aero barobo be. Baebwe chipikipiki cha buchwa. Emigodoro ndelo banulwe emigodoro. Neifwe besundaza ne khupona ifwe. Ifwe khwatsatsa khupona ifwe. Khwatsatsa neindala. Khwatsatsa ne khwachaywa. Khwatsatsa ne khubula. Khwanyekwa sana. Veronica, achana na godoro. Unarudi kwa godoro gani? Godoro ni hiyo kiburi. Godoro ni hiyo roho chafu. Unaharibu vitu yenye uling'ang'ania ati kwa sababu mtu ameongea. Unaharibu maisha yenye uling'ang'ania ati kwa sababu watu wanasema. Unaacha shamba lenye ulipigania ati mjomba ameongea. Unaacha mzee mwenye ulilinda kwa sababu fulani amefanya. Unaacha mwanaume mwenye ulitengeneza ati kwa sababu umesikia. Wachana na godoro! Wachana na godoro! Wachana na godoro! Wachana na mto! Wachana na mattress! Hey! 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 Hey!
Nisihubiri sana, naenda kuhubiri kwa redio.
Neno la pili. Neno la pili lenye limefanya unakaa vile unakaa. Neno la pili lenye nafanya hata una miradi. Neno la pili lenye nafanya hata una nguo. Neno la pili lenye nafanya hata uwezi somesha. Neno la pili lenye nafanya uwezi jenga. Neno la pili lenye nafanya uwezi nunua kitu kizuri. Niseme ama niachie hapo? Haleluya. Neno la pili inaitwa blame. Blame, kuwekea watu lawama. Kuwekea Pastor Victor, kuna watu wako hapa wanasema babangu kama hangekufa ningekuwa mbali. Mimi hata kama babangu angekuwa mzima. Kuna watu sahii bado wanaenda kwa makaburi wanasema mamangu angekuwa singeteseka. Najua nahubiri mbaya lakini wacha ni. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna vile maendeleo yangu itashikana na kaburi ya babangu. Wakati niliachana na kaburi ya babangu, nikasema mzee amelala, ni kweli ni uchungu. Nikasema nataka nikamilishe maono yake, nitasonga mbele, awe amekufa ama ni mzima, tuwe tunaitwa mayatima, nitasonga mbele. Sitakasirikia wenye walimuua, sitasema fulani ndiye alifanya, lakini kuna watu hapa wameweka lawama kwa wengine, wanasema fulani ndiye alinifanyia, wanasema fulani ndiye aliniwekea, wanasema fulani ndiye aliongea, wanasema fulani ndiye alinifanyia. Blame, lawama. Mwalimu Faith, utanyamba. Najua uko mgonjwa lakini amka kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Sikia vile huyu mtu anaongea. Anasema watu wengine wananitangulia. Watu wengine wanakujanga mbele. Walikuja tu juzi. Hao ndio wanatembea na posta. Hawajui penye tulitoka na yeye. Mtu anakuja na anapona. Mtu anakuja na anafunguliwa. Mtu anakuja na anabarikiwa. Kwa sababu yeye haeki lawama. Elizabeth Were ndio huyu. Kesho hii mtasikia mambo makubwa kwa sababu hajaanza kuweka lawama. Lakini hata kama wewe ulitoa Jordan mbali na wewe ni mtu wa kulaumu watu, leo ibada haijakuwa mzuri kwa sababu fulani hakupiga ngoma. Leo ibada haijakuwa mzuri kwa sababu fulani hajaimba. Wewe ukiweka lawama utakaa mahali pamoja siku nyingi. Ukiweka lawama hautawahi songa. Ukiweka lawama hautawahi faulu. Nihubiri ama niache? Wewe unalaumu watu wangapi? Watu wote ni wabaya kwako. Watu wote ni wabaya kwako. Wazazi wako ni wabaya. Wajomba wako ni wabaya. Pastor Zedi ni mbaya. Pastor Victor ni mbaya. Mama Ndoleka ni mbaya. Mzee Bishop ni mbaya. Mama Patience ni mbaya. GS ni mbaya. Apostle angenisaidia, lakini kwa sababu ya Thomas. Apostle angenisaidia, lakini sababu ya Staus. Staus hana kitu yenye anakuzuia. Hatuna roho chafu na wewe. Wacha kuweka lawama. Kila wakati lawama. Lawama itakufanya ukwame mahali pamoja. Kati Mungu anakuja kutembelea Adamu na Hawa, anapata wamekosa, wanaanza kuwekeana lawama. Ni huyu mke ulinipea, ni hii nyoka. You'll never get a solution when you blame. Hautawahi pata njia wakati unaenda kuwekea watu lawama. Hata saa hii, kwa sababu ndoa yako inasumbua, unasema ati mama yako hakupea kuku. Mama andila kwa iko hadi msacha na mlai. Mao, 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 mao. Yeah. Yes. Unanipata? Blame. Wanaweka blame.
Yaani kila kitu naweka tu lawama. Yaani ni lawama tu. Hata mtoto akianguka mtihani ni ule mama mwenye alikuja asubuhi. Mama Lilian Temba, tuko na wewe kweli? Pastor Jessica, unanipata? Blame will keep you on one spot for 38 years. Lawama. Wewe unalaumu nani? Ato msata uno katasi ambesi hapa mbesa da. Nao mwako mchanga. Leo hii kanisa itabomolewa bwana. Blame. Kila kitu blame. Wewe utapeako bwanako pesa lini?
Ambesa yao. Ambesa yao.
Blame, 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 blame. Sasa hii unalia unasema ningekuwa kwa boma mzuri, lakini rafiki yangu alinyang'anya boyfriend.
Hiyo lawama. Hiyo ni mbaya.
Unaongea hivyo na hata nyumba yako yenye umejengewa hata kupoma uwezi.
Baba!
Hata wewe unge manage Smith.
Baba! Efwanesco. Ilime fwanesco.
Lawama. Blame.
Baba!
Blame. Blame. Hallelujah. Najua unaboeka lakini nitaongea.
Sawa baba.
Whom are you blaming? Victor, kuna watu hapa hata wanalaumu ndugu zao. Ati ndugu yangu ako na pesa mingi sana. Hata saa hii angekuwa ameniweka mahali. Mungu hataki